Here. Girls. Hello. Watoto wazuri. Vyombo, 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 vyombo. Let's move. Eh bwana, tumeshafika hapo, let's go. Let's move. Sasa kwa sababu
Sana, naitwa Mauko Limba kama Sales and Marketing Manager wa Irene's Diary ina provider. Hii ni app ambayo inaweza kuprovide kutengeneza mahusiano kupitia watu. Kama tunavyojua siku hizi tuko busy sana, watu wanawake they are working, wanaume wana work. Kwa hiyo ili kuweza kukutanisha watu, kuconnect watu, tumeamua kutengeneza app ambayo itarahisisha kuconnect watu na kurahisisha maisha ya mahusiano. Karibuni sana. Tuko na balozi wetu hapa Baba Levo, kama mnavyomjua ni mtu wa watu, influencer, yani ni mtu mkubwa. Tukaona tusimchague mtu mwingine zaidi Baba Levo kwa sababu Baba Levo ni one of the icon. Siwezi kusema mengi sana.
mtu wa mahaba, usemi kama mimi mtu wa mahaba.
Karibu sana.
Abane, ndugu waandishi wa habari, kwanza nashukuru sana kwa kufika hapo, maanake Mbezi Beach, unajua haya mambo ya mahaba yanafanyika sehemu ambazo kidogo zinaendana na mahaba. Huwezi kufanya press kama hii Temeke au wapi wapi ndani ndani huko, itaonekana kama vile mnafanya vitu ambavyo haviendani na uhalisia, lakini kiuhalisia tuna product mpya ambayo itawakutanisha watu ambao wanapendana. Yaani kwa mwanaume utakuwa na nafasi ya kuchagua mamilioni ya picha ambazo zitawekwa kwenye app yetu, and then wewe utachagua ni nani unayempenda ndani ya hizo picha, na utakuwa na option ya kuweza kuingia kwenye hiyo picha and then kwenda kuangalia videos za huyo binti na kila kitu ambacho atakuwa amekiweka kwenye profile yake. And then baada ya hapo utakuwa na nafasi ya ku like. Ukilike moja kwa moja message itaenda kwa muhusika kwamba kuna mtu amelike, and then baada ya hapo akikubali, akireply, moja kwa moja message itakuja kwako ikikuonesha namba ya simu ambayo inatumika mpaka WhatsApp. Kwa mtaanza kuchati huko wenyewe kuambiana ni jinsi gani ambavyo umependa kile ulichokiona. Lakini kabla hajafikia hayo yote, cha kwanza unatakiwa udownload app. Hicho ndo cha kwanza. Na app zipo za aina mbili. Hapa naomba waandishi wa habari mshikilie sana. App zipo za aina mbili. Kuna app kwa ajili ya wanaume na kuna app kwa ajili ya wanawake, na zipo kwenye smartphone za kawaida na zipo kwenye iPhone pia. Kuna Irene Diary ambayo hii ni kwa ajili ya wanaume. Kwa kama wewe ni mwanaume unatakiwa u download Irene Diary. Lakini kuna Irene Provider ambayo hii ni kwa ajili ya wanawake. Sasa ikoje? Kwa wanawake kuingia kwenye hii app na kusubscribe ni bure, na njia ni rahisi tu, ni unaweka namba yako ya simu kwanza, una download app and then unaenda unaweka namba yako ya simu and then unaanza kuupload picha, videos na nini ambazo unapenda zikae kwenye app yetu. Lakini kwa wanaume pia una download Irene Diary, na wewe pia utaweka hivyo, utaweka namba yako ya simu ambayo inapatikana, kwa sababu ukiweka namba ya mtu mwingine haitaweza kufanya kazi, kwa sababu kuna notification ambayo itakuja ku approve kama je, namba ni ya kwako au la, ambayo itakupa na password ya kuweza kuweka kwenye app yetu. Kwa lazima uweke namba yako ambayo ni yenyewe. And then baada ya hapo upande wa wanaume wenyewe mtalipia. Hii inaitwa ladies free, wanaume malipo yapo. Hatuwezi kuwaleteni mizagamuo karibu, yani for free. Au sio? Nadhani mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kwa wanaume atalipa $5. Mwanaume itakugharimu $5 kuweza kuingia kwenye kusubscribe kwenye app yetu ambayo inaitwa Irene Diary. Ukisha subscribe itakupa option ya kulipa, na kwa sasa hivi tayari tumeshaingia mkataba na wa makampuni tofauti tofauti. Tunao Tigo Pesa, tunao M-Pesa, lakini pia watu ambao wanatumia credit card, tunasema Mastercard, Visa card, wanao nafasi ya kuweza kulipa hiyo $5, shilingi 12,000 za Kitanzania kama unalipa kwa Tigo Pesa au M-Pesa, au sio bana? Na ukishalipa hiyo unakuwa na uhuru sasa wa kuingia na kuona mapicha ambayo yamerundikwa humo ya mabinti kutoka nchi mbalimbali, wengine wa Kitanzania wenzako, wengine Kenya, Uganda, Uingereza, kote duniani ambao wako humo. Baada ya hapo Utakachokifanya kwa mwanaume, utakuwa na nafasi ya kuweza kulike kwa siku mabinti watatu ambao unaweza ukachagua katika hao ambao wako hapo. Ukisha like, message zitafika kwa hao mabinti and then watareply. Wakireply, reply yao itakupa wewe moja kwa moja access ya kupata namba zao za simu na WhatsApp. And then baada ya hapo sasa kitakachofuata ni nini? Ni wewe kuhamia WhatsApp, kwa sababu sisi hatutaki kuona namna ambavyo wewe unaendeshana na huyo binti, namna ambavyo mnaongea mambo yenu ya mapenzi. Sisi kama app tutakuwa tumetoka, tunakuachia wewe sasa uweze kuendelea na mahusiano. Lakini kumbuka, watu wote ambao wamejiunga au wamesubscribe kwenye Irene Provider au mabinti wako, wanakuwa ni mabinti ambao wako tayari kwa ajili ya kupata mahusiano mapya. Kwa hiyo sio mambo ya kuanza kusumbuana tena vichwa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni mabinti ambao wako tayari wanatafuta wapate wapenzi wapya, wapate boyfriend, wapate wame, waolewe. Na tunachoamini ni kwamba wanaume wanaokuja kwenye app yetu ni wanaume ambao pia wanahitaji kupata wenza wengine wa kufunga nao ndoa au kuwa wachumba na maisha mengine kuendelea. So kumbuka kuna app za aina mbili. Mwanaume download app inaitwa Irene Diary. Hii nitaisema mara kwa mara sana. App inaitwa Irene Diary. Mwanamke download app inaitwa Irene Provider. Kisha weka vitu vyako humo and then wanaume watakuja kuangalia, wakipenda watakufuata moja kwa moja na utaona namna ya kuweza kupata. Lakini tumeweka option hii ya kuchagua mabinti watatu kwa siku kwa sababu ya kuweza kulimit pia mtu asije akawa anatongoza wanawake sio hata 30 kwa siku moja. Ila ipo option ya kuweza kuongeza mabinti wakafika watano.
Yes.
Yes, unaweza ukalipia tena $5 nyingine ili uongezewe uga ili kwa siku uweze kuchagua mabinti watano. Na $5 yako hiyo itadumu kwa wiki nzima. Tunaamini kila siku ukiwa unachagua watatu, hata kama watachomoa unarudi tena kesho yake unachagua watatu wengine. Au sio bwana? Kwa dola yako 5 ile ile.
Yeah.
Hii app kazi yake kubwa ni kuwakutanisha watu ambao wanaweza kaanza mahusiano, watu ambao wanaweza wakaanza kutengeneza familia, watu ambao wanataka kuanzisha familia kwa pamoja. Kwa hiyo utakuwa na option. Mwanaume una option ya kuchagua picha unazozitaka, ila mwanamke hana option ya kuchagua mwanaume. Yeye mwanaume atakuja kukutana naye WhatsApp ndio atamjua ni mwanaume wa aina gani. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo usiwe na shaka kwamba picha yako itaonekana kule, sijui mwanaume huyu yuko anatongoza. Hapana. Tumeweka hivi kwa wanawake kwa sababu tunaamini baadhi ya wanaume nadhani hawapendi mambo ya umodo. Nadhani wanawake wengi wanapenda sana mamodo hao.
Yes.
Wote tunao mle kwenye hapo. Chuma kama ngamia hii ukitaka mambo mazuri. Hatutaki kuona watu wanahangaika kupata wenza kutoka nchi mbalimbali, kuhangaika kuwa na ndoto ya kuwa na mpenzi Marekani, Uingereza, Ufaransa, na wakati app inaweza kukusogezea ukampata hapa hapa Tanzania. Sio kama tunaelewana vizuri. Narudia, app ambayo mwanaume unatakiwa kudownload inaitwa Irene Diary. Ukiandika tu Irene itakuonyesha pale pale kwenye Apple Store, au kama ni smartphone yako itakuonyesha Google Store, itakuonyesha kwamba huyu hapa Irene Diary. Download, kisha nenda fuata utaratibu, weka namba yako ya simu, kisha subscribe. Itakuonyesha namna ya kufanya malipo. Utachagua kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, au kama ni kadi, utachagua sehemu ya kadi, utalipa. Ukishalipa tu inakufungulia mlango wa kwenda kuangalia picha za watu ambao wako humo ndani. Umeelewa vizuri? Picha za mabinti tofauti tofauti, wakina mama, ukitaka mashangazi, ni wewe unachagua unataka kuwa na binti wa aina gani. Si kama unanielewa vizuri. Lengo letu, narudia, lengo letu sio kufanya vitu vya kiuni kiuni. Lengo ni kutengeneza familia, ni kuwapa watu fursa kupata wapenzi kutoka nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, mitaa mbalimbali. Kwa hiyo mnaweza mkaanza mahusiano na tunapata feedback nzuri sana. Tumefungua leo, lakini tayari tushaanza kupata feedback ya watu ambao tayari washaanza na wengine wanataka kusafiri sasa kutoka Tanzania kuwafuata wapenzi wao huko walipo. Kwa hiyo ni kazi yenu nyie wa Tanzania kudownload app ya Irene Diary, na kwa mabinti download app inaitwa Irene Provider. Kwa mabinti ni bure, wanaume tunaweka walau angalau. Kwa hiyo ni ladies free, au sio bwana? Yes. Kwa kama kuna mtu ana swali lolote au kuna kitu chochote nimesahau mama, unaweza ukaniongezea, au kama nimeenda vizuri, turuhusu maswali kutoka kwa waandishi wa habari.
Uko vizuri.
Ni muda wa mizagamuo. Na kwanza kabla hajajibu bosi wangu, kwanza kazi yetu sisi ni kukutanisha naye. Ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Oi.
And then wewe ukishakutana naye, mkapeana namba za simu na vitu vingine. Haya mambo mengine ni ya kwako wewe na yeye.
Yeah, yes.
Kwa hiyo yeye ndo atamshauri atoke kwenye app au
Yes,
Of course, yes.
eh?
kama yes.
Yeye ndo wao watashauriana wao wenyewe, kwa sababu sisi wakishatoka kwetu, sisi hatuna mamlaka nao tena, wameshatoka kwetu.
Baba leo ngoja ongee tajiri kidogo. Eh.
Wao watakuwa kama ndo wamepatana, wameshaelewana kuoana, sijui kuwa wachumba, kuchumbiana au hata na kazi nyingine zozote, maana si kuoana tu, kukutanisha watu, unaweza mkakutanishwa mfanye kazi, mnaweza mkafanya kazi, mnaweza mkawa rafiki tu, yaani kuna vitu vingi sisi tunafanya kukutanisha watu. Mkiamua kupendana na kuoana ni sawa. Sasa sisi mkitoka kwenye app yetu, nyie sasa ni nyie, maamuzi yenu nyie wenyewe.
Sawa. Kingine baba Levo.
Na sasa nataka nikusaidie tu na wewe pia Ali. Mimi nimemchagua mpenzi, nimemuona kwenye app, nikamchagua, tukalaikiana na kila kitu, tumekubaliana, tunaoana kila kitu. Tafsiri yake ni kwamba cha kwanza inabidi aondoke kwenye app. Lazima wewe kama mwanaume, kwa sababu wewe mwanaume, kumbuka una uwezo wa kurudi kwenye app kuangalia yupo.
Yes.
Kama ndugu yangu tushakubaliana, mbona bado upo? Sijui kama unanielewa vizuri. Tumeshakubaliana kwamba tunaanza kwenye mahusiano, na kuna watu wako mle wanaenda kuangalia mtu anaweza kawatumia akasema, ah, huyu nimempenda, sio kawe mpenzi wangu, nataka akawe model kwenye kampuni yangu, akafanye modeling.
Yes.
Kwa shida sio tu mahusiano.
Sio mahusiano tu,
So yani
Connection.
yaani sisi tunakukutanisha na watu tofauti tofauti.
kukutanisha, matchmaking.
Sawa, swali langu lingine. Inawezekana watu wakawa wanakuja serious, si ndio? Lakini kuwapata watu labda wasichana wengine ambao sisi tunajua kuna wengine wanafanya biashara, ndio? Kuna wasichana wengine wanafanya biashara mitandaoni, labda wengine wanajiuza na nini.
Yes.
Nyinyi mnatumia vigezo gani kuselect wasichana ambao mnajua huyu ata uwezo kwenda kukaa wakaelewana, au nyinyi mnachukua yoyote atakayekuja mnamuingiza kwenye app?
Kwanza kumbuka kwa mabinti ni bure. Kwa hiyo hata kumtoa hakutakuwa na kelele ya aina yoyote.
Of course.
Umeelewa vizuri? Tunapogundua kwamba huyu binti picha yake ya nje sio nzuri, tuna block, tunamuondoa kwenye app.
Picha. Tunamwondoa.
Hatuwezi kumweka mtu ambaye we know that hata tukipata malalamiko ya watu kwa bwana huyu, kwa sababu sisi tuna page zetu za Instagram, Instagram page ambayo ni
Yes. Irene's Diary.
yes, Irene's Diary Instagram.
Diary. Irene's Diary. Yes.
Tutapata tu mle DM watu wasema bwana kuna binti fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi tunakusanya maoni and then maoni tunaenda, kuna watu wengine ni majungu pia.
Yes.
Wanataka kumpiga mtu majungu ili atolewe.
Yes.
Kwa hiyo tunaenda kufanyia kazi hayo maoni, tukigundua ni kweli huyo mtu tunamblock, tunamuondoa kwenye app.
Sawa, hii jambo ni geni, nahisi bado kuna vitu vingi vya kujiuliza.
Yeah.
Kingine pia, watu wengi wanapenda privacy, si ndio?
Yes, yeah.
Watu wanataka privacy kwenye, yani mtu anataka mke, yani mimi sitaki niende nikaonekane mtu ajue fulani anatafuta mke kwenye app. Mimi nataka nitafute mke kimya kimya, natafuta mke mwanamke wangu nachimba.
Yes.
Yaani sitaki watu wanione picha zangu.
Sawa.
Kwenye app mtakuwa na sehemu labda, ushanielewa swali langu?
Wanaume hawaweki picha kwanza. Wanaume hawaweki picha yoyote. Mwanaume anaweka namba ya simu yake, wanawake ndio wanaweka picha.
Yoyote. Pictures.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu na hii ni kwa sababu ya tamaduni. Tamaduni jinsi zilivyo, tamaduni zetu zilivyo, mwanaume ndo anamapproach mwanamke. Umeelewa vizuri? Ijapokuwa nimemshauri bosi wangu huko mbeleni tuanze kuweka ma handsome boy wa huu mji na kila kitu, ili wazungu wakina mama wa kizungu waliopo huko wanaweza kumpenda mtu na ndevu zake nyingi hapo Tanzania akajikuta anang'oka. So tumeitengeneza hivyo, umeelewa vizuri? Lakini pia kwa sababu picha za hao wazungu pia zitakuwa ziko kwenye app, kwa ni rahisi kwa handsome boy kuingia kule kwenda naye privacy, kwenda kumtumia picha zake na vitu kama hivyo. Lakini kwa mwanaume hataonekana, ni private, na tunahakikisha hiyo itakuta ni siri kwamba tuna kwamba Ali kalaiki sana, ni katika watu walio like katika app yetu Ali anaongoza.
Five.
Hapana, umeelewa vizuri?
No.
Hiyo itakuwa ni siri yetu sisi.
Kazi yako itakuwa nini Baba Levo?
Kazi yangu kubwa ni kuendelea kuwahamasisha Watanzania waweze kudownload app ya Irene Diary kama ni mwanaume na Irene Provider kama ni mwanamke, lakini pia waende kwenye Instagram page yetu au sio bana ya Irene's Diary.
ambapo kiuhalisia hapo tutakuwa tunatoa update mbalimbali za kuonyesha ni vitu gani ambavyo vinaendelea ndani ya app. Na kwa warembo ambao watakuwa wameagree pia tutakuwa tunaweka kwenye app yetu kwa bwana, mabinti wazuri kama hawa wapo kwenye app yetu, njoo like upate namba, maisha mengine yaendelee.
Sawa, kwa bosi wewe unawajibu nini watu ambao labda watasema idea imetokana na Hello Mr. Right? I think unaijua Hello Mr. Right? Yes, utawaambiaje? Kwa sababu tunaona kama ni hii imechukuliwa kutoka kwenye reality imepelekwa kwenye app. Labda bosi.
Nachoweza kusema sisi mimi nimeona demand ya watu wengi sasa hivi wako wana, yani imekuwa ni shida kukutana na watu kama alivyosema Mau, kama alivyosema manager director kwamba sasa hivi watu wamekuwa na upweke sana. Watu wengine inapelekea kwanza watu hawana muda sasa hivi wa kutoka, wanaanza kutafuta wapenzi, sijui afanye nini. Sasa mimi nimeona nikutanishe watu kwenye app. Yaani wewe una shida, una stress yako, huyu ana stress zake.
Naomba unisaidie kidogo. Tofauti ya app na kipindi, kile ni kipindi cha TV, hatujakopi kokote. Sasa hivi hizi app zipo, tunaziona nyingine zinazingua, zingine zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kichofanyika hapo ni tumeanzisha app kwa ajili ya connect watu. People are busy, wanawake siku hizi wanafanya kazi, they are working, wanaume wanafanya kazi, wako busy, ukifika nyumbani amechoka, akikaa na simu yake anaweza akafanya. Kwa hiyo kile ni kipindi kina connect watu. Hii ni app ambayo unakaa nyumbani tu.
Biashara mbili tofauti, mnatumia muda mwingi kujibu swali fupi.
Two different business.
Hizo ni biashara mbili tofauti. Hii ya huku kwanza ina malipo na inamfanya mtu awe serious kuingia. Mtu anayetaka kuja kutafuta mpenzi inabidi awe serious kuangalia kweli hichi kitu nikilipie nini, nikaangalie vitu ambavyo vinaendelea humo ndani. Na hizi app ni nyingi, zipo nyingi tofauti tofauti, zingine ziko za nchi za nje, lakini hii ya kwetu tumeileta hapa nyumbani ambapo kiuhalisia mtu anaweza kuwa anapata hata nafasi ya kuweza kutoa hata malalamiko yake, kwa sababu si vitu viko nyumbani, tofauti na malalamiko mengine.
Yes.
Tumeona malalamiko ya hapo ambazo ziko nje, unaweza ukatuma message hata usijibiwe, lakini hapo unaweza kwenda kumgongea mlangoni, genge genge, ndugu yangu, binti yako naona ataniingiza kwenye matatizo makubwa.
Yes.
Nadhani imeeleweka. So all in all, waambieni wa Tanzania kwa sasa kupata mke, kupata mume, kupata rafiki, kupata models, kupata wafanyabiashara wapya, tunakutana kwenye Irene Diaries. Au sio bana? Nenda Instagram, follow Irene Diaries, nenda kwenye app, download app Irene Diaries kama wewe ni mwanaume, lakini Irene Provider kama wewe ni mwanamke, and then kazi ianze. Sisi tumeanza, tunajua kuna marekebisho yatakayo yanafanyika mara kwa mara kutokana na namna ambavyo app inaendelea kufanya kazi, lakini let's start. Na sasa hivi hapa tunapoongea tayari kuna mamia ya mapicha tayari tumeshayaweka kwenye app yetu. Kwa hiyo ni wewe tukidownload hapo sasa hivi ukasubscribe, utaanza kuona ni nini kinachoendelea katika Irene Diaries. Naitwa Baba P kutoka hapa Mbezi Beach nikiwa na models wa kila aina, watu wa Irene Diaries. Au sio bwana? Welcome kwenye app mpya. Hala, thank you. Kwanza app yetu imesajiliwa kiserikali, inatambulika, lakini pia namna unavyojisajili kwenye app inatupa sisi information zako kujua kwamba wewe ni nani. Nakumbuka sasa hivi kwa mfano kwa watu wa Tanzania hapa, sisi sasa hivi ili uweze kusajili namba lazima uwe na kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo namba yako ile moja kwa moja itatufanya tuweze kuaccess majina yako na vitu kama hivyo, ambao hiyo namba tukiipeleka kwa watu wa NIDA watatuambia ni nani, unakaa wapi na system zingine zote. Lakini pia we know kwamba kuna watu wanaweza kuwa na kitambulisho cha NIDA lakini bado ni mwizi, ni jambazi, ni watu wengine ni watu wa hovyo. Cha msingi na cha muhimu kukubali au kukataa, hiyo ni fursa ya binti mwenyewe. Umeelewa vizuri? Atachati naye, atamuona ni mtu aina gani na nini, and then baada ya hapo akiona kama kuna shida yoyote anaweza karudi kwetu kutuambia bwana, huyu mtu kuna tatizo. Umeelewa vizuri? Kuna kitu ambacho naona hakiko sawa, basi sisi tunaendelea mambo mengine, na tukamcancel asiweze kuweza kuchagua mabinti wengine. That is. Lakini kitu kingine watu wanatakiwa kujua ni kwamba hivi vitu lengo lake kubwa ni kutengeneza familia mpya.
Sio mtu anataka kufanya vitu vyake vya kiuni kiuni ndo aje huko, hapana. Sisi tunataka mtu ambaye anaonekana kweli huyu lengo lake ni kutaka kupata mume, lengo lake ni kutaka kupata mke kwa ajili ya kuanzisha familia na watoto na maisha mengine yakaendelea. Sijui kama unanielewa. Kwa tumewarahisishia. Kwa mfano, nikiwauliza hata hapa waandishi wa habari, namna ambavyo unaweza kumpata mpenzi Marekani ni shughuli nzito. Umeelewa vizuri? Lakini sisi tutakuletea picha za wapenzi kutoka Marekani, tutakuwekea kwenye app yetu. Watasubscribe and then na wao watu wa Marekani, kuna mtu yuko Marekani hataki kuoa wao wazungu, anataka kuoa Tanzania. Sisi tutakuletea picha ya mabinti wazuri ambao wako Tanzania. And then baada ya hapo maisha mengine ya huko kwenu mtaendelea nyewe wenyewe. Maana si kazi yetu ni kuwakutanisha tu. Maisha ya huko kuendelea ni ya kwenu nyewe wenyewe, kwa sababu hata tumeona kuna wengine wanakutanishwa na wazazi, baba na mama, na bado wakienda huko vurugu ni kubwa. So what we can do? Also mama, niko na bosi wangu hapa, nywele ni mpaka mgongoni. Kwa kama kuna mtu mwingine mwenye swali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.